Naam, mchezo wa ligi kuu ya wanawake ya Serengeti Lite umemalizika hapa katika dimba la CCM Jamhuri Dodoma, wakati Singida Fountain Gate FC wakiwakaribisha CEASIA Queens na mechi kumalizika kwa Singida Fountain Gate Princess kuondoka na ushindi wa bao 3-2. Wasikie makocha wa timu zote mbili wakizungumza mara baada ya kutamatika kwa dakika 90.
Pole na matokeo 3-2, dakika 90 katika tathmini yako ni matokeo ambayo uliyatarajia katika mchezo huu?
Asante. Sikutarajia kwa sababu tulikuwa tumekuja kwa ajili ya kuweza kupambana kuweza kupata pointi tatu, lakini kwa matokeo sio mazuri kutokana na hali halisi ya mchezo ilivyokuwa ngumu, tumeweza kupoteza mchezo kwa goli 3-2.
Yes, kama mwanzoni wakati mchezo unaanza kulikuwa na uwezekano wa kupata matokeo katika mchezo, namna ambavyo wachezaji wako kipindi cha kwanza walipata goli moja, kipindi cha pili umekuja mpata goli moja, goli lingine. Labda unadhani kitu gani ambacho kiliwakwamisha sana kushindwa kutumia makosa ambayo safu ya ulinzi ya Fountain Gate Princess walikuwa nayo?
Ya kikubwa kwa sababu timu bado tunaitengeneza, kwa hiyo vitu vingi vinakuwa bado wanashtuka vijana, kwa hiyo kidogo kidogo na imani watasogea mpaka tutafikia mahali ambapo panastahili kwenye kucheza vizuri kabisa kwenye ligi.
Umeruhusu magoli 8 mpaka sasa tangu ligi imeanza. Hii inamaanisha safu yako ya ulinzi na matatizo.
Yes.
Mna mpango gani kwa ajili ya kuirekebisha?
Tuna mpango bado tunafanyia mazoezi kuweza kuweka sawa, na kingine kwa sababu bado tuna wachezaji ambao bado hawaja qualify kwenye register, kwenye usajili, kwa hiyo maana inakuwa ugumu kidogo kuweza kupambana kwenye hizo hali.
Haiwapi ugumu kufanya sajili kwa sababu ya hii changamoto kwamba kuna baadhi ya wachezaji mliowasajili hamjawatumia, na sasa hivi tuko dirisha dogo, mnataka tena kuingiza usajili mwingine. Haiwapi shida kwa namna moja ama nyingine?
Hapana, kwa sababu baadhi ya wachezaji tunao, kwa hiyo bado leseni zao hazijaruhusiwa, lakini wachezaji wapo. Ndio maana tunazidi kuwatumia wachezaji ambao waliokuwepo ili waweze kumaintain hadi watakapokuwa wamefika, basi na imani tutakuwa tumeshapata kitu ambacho bora kitakaa vizuri.
Mmefunga magoli 2 so far tangu ligi imeanza, mmecheza michezo miwili. Hii ina maana kwamba mna wastani wa kufunga goli moja kila mchezo. Japo mchezo wa kwanza mlifunga mabao 5-0. Safu ya ushambuliaji imepanga nini kwa ajili ya kuiboresha? Kwa njia ya usajili au mnataka mfanyie kwenye uwanja wa mazoezi?
Wapo hao wachezaji ambao ndio tunasema kwamba bado hawajapata leseni ambazo ziko safi kwa ajili ya kucheza. Kikubwa ni kwamba ukiangalia mechi ya kwanza ilivyocheza na hii ya leo iko tofauti. Tumefanyia marekebisho vitu vingi. Mpaka unaweza unaona wanapata magoli ila bado shida bado ipo kwenye kuruhusu. Lakini bado tutajitahidi kuweza kufanya vizuri na imani kuanzia next game kutakuwa na mabadiliko makubwa.
Mpinzani wako alikuwa bora eneo gani siku ya leo?
Alikuwa bora kwenye wide, mipira ya pembeni.
Na udhaifu wa timu yako ulikuwa ni eneo gani?
Udhaifu wangu ulikuwa ni kwenye communication upande wa defensive.
Sawa, kocha, hongera kwa alama tatu za kwanza, lakini kadri muda uzidi kwenda, kama wachezaji wako wanapoteza umakini katika eneo la kuzuia, nadhani tatizo ni nini hasa?
Kwanza tunashukuru Mungu, mechi imeisha salama na tumepata ushindi. Japo tumeshinda, ni kweli timu yetu inahitaji marekebisho, hasa sehemu ya ulinzi. Tumefanya makosa mengi na hata goli ambazo wamezipata ni kutokana na makosa yetu. Kwa hiyo inaonekana kuna kazi ya kufanya hasa kwenye upande wa defense. Hata upande wa ushambuliaji pia bado kuna kazi ya kufanya, kwa sababu ukiangalia tumepata goli tatu, lakini nafasi ambazo tumetengeneza na tukazipoteza pia ni nyingi vile vile. Yeah.
Unadhani udhaifu wa mpinzani ulikuwa eneo gani ambao umekupelekea wewe kupata hayo matokeo ya ushindi wa bao 3-2?
Mimi siwezi nikasema ni wadhaifu, mimi naweza nikasema ni ubora tu wa timu yangu kwa namna ambavyo tumeiandaa. Kwa hiyo japokuwa tunasema ni bora, bado tuna kazi ya kwenda kurekebisha ili tuwe bora zaidi. Yeah.
Safu ya ulinzi imeonekana kufanya makosa ya hapa na pale ambayo imepelekea mmeweza kuruhusu mabao mawili. Nadhani ilikuwa ni kinyume na matarajio yenu.
Yeah.
Pengine mlikuwa mnatamani muondoke na clean sheet.
Yeah.
Mmejipangaje kwa ajili ya kwenda kurekebisha hayo makosa ambayo yametokea siku ya leo?
Hiyo kwetu sisi au kwangu mimi kama coach na wenzangu, hiyo ni kama homework tumeipata. Kwa hiyo tuna kazi ya kufanya kuhakikisha kabisa makosa ambayo tumeyafanya hatutayarudia tena. Yeah.
Okay, sawa. Mary pamoja na kwamba alikuwa nje kwa muda mrefu nchini Hispania, lakini amerudi, ametrain na timu kwa muda mchache, leo umempa nafasi ya kuanza. Huenda siri ni nini hasa?
Mimi nasema Mary kwanza ni mchezaji mzuri, hata wakati anaondoka alikuwa ni yuko katika kikosi cha kwanza. Kwa hiyo hajapotea, system ni ile ile, asilimia kubwa wachezaji ni wale wale. Kwa hiyo amekuja moja kwa moja ameingia katika mfumo. Kwa hiyo kwa hichi kipindi ambacho yupo ni mategemeo yangu au ni mategemeo yetu kwamba ataisaidia timu kwa hichi kipindi ambacho atakapokuwepo.
Mnasafiri sasa, mechi inayofuata mnaenda away Mwanza dhidi ya Alliance Girls, labda utakuwa umejipangaje hasa katika mchezo huu?
Mimi nasema kwanza mechi iliyoisha imetupa somo kubwa. Kuna marekebisho ya kufanya, tuhakikishe kabisa mechi inayofuata kama sio kumaliza kabisa matatizo yalijitokeza, tupunguze kwa kiasi kubwa, tuhakikishe kabisa tunapata pointi 3 hata hiyo mechi japokuwa tunacheza away.
Naam, ni makocha wa timu zote mbili wakizungumza mara baada ya kutamatika kwa mchezo wa ligi kuu ya wanawake kati ya Singida Fountain Gate Princess dhidi ya CEASIA Queens, dakika 90 zikitamatika kwa CEASIA Queens kupokea kipigo cha bao 3-2. Hii ni MSN, mimi ni Sara Sarakikya.